Ukitaka Watanzania wachangamke, unawaambia Simba oye, Yanga oye, Simba oye. Japo weekend iliyopita haikuwa nzuri kwa pande zote, sio? Timu zetu Yanga, Simba zimepoteza michezo yao Tunisia na Guinea, lakini weekend hii zitakuwa Dar es Salaam. Na leo nina salamu za faraja kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hajaweka mbali mambo ya michezo. Amenituma nitangaze kwamba kuanzia sasa timu zetu hizi ambazo zinashiriki kombe la shirikisho, kila goli litakalofungwa na Yanga au Simba kwenye timu watakazokutana nazo mwishoni mwa wiki, najua wanakuja TP Mazembe hapa na wanakuja nani? Raja Casablanca. Kwa hiyo kila goli litakalofungwa na Yanga au Simba, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametangaza kulinunua kwa shilingi milioni 5. Kila goli moja. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga na Simba, sitaki kutaja majina hapa, kazi kwenu. Mkifunga 10 una 50. Ukifunga 20 100. Ukifunga mawili una 10. Lakini lengo lake pamoja na kufunga magoli, timu zetu ni lazima zishinde michezo yao ya weekend hii, kwa sababu tunahitaji kushinda ili tujiweke kwenye nafasi nzuri ya kusonga mbele kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatambua umuhimu wa michezo, anatambua kwamba nchi yetu tutaitangaza kupitia michezo na kwenye soka ni sehemu mojawapo, na kwa dhamira ya dhati kabisa, pamoja na mambo mengine mengi aliyoyafanya kwenye michezo, kuweka hela kwenye mfuko wa michezo, mipango ya kujenga viwanja, kujenga sports arena na vitu vingine vingi, na tumeanza kutoa sasa na mikopo kwa wasanii. Ili eneo la entertainment, eneo hili la burudani analiangalia kwa umakini mkubwa sana. Sasa kwenye shirikisho hili anataka timu zifanye vizuri, milioni 5 kila goli. Makofi mengi kwa Samia Suluhu Hassan.